Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Hapana, amina hii si watu waliojitenga na dunia.
Amen.
Kujitenga na dunia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu tumpigie makofi Baba mzee wa Yesu.
Amina, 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 amina.
Piga makofi tena kwa ajili yake Nabii Mwonaji Baba mzee wa Yesu. Haleluya!
Amina.
Kwa sababu yeye ametuletea ujumbe kutoka kwa Jesus Only juu ya kutambua kujitenga na dunia. Haleluya kanisa. Lazima tumpigie makofi makubwa.
Amina.
Tushangilie makofi makubwa.
Amen.
Pigie makofi Nabii Mwonaji Baba mzee wa Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu amkomboa na makusudi na wewe.
Amina.
Endelea msomaji.
Kujitenga na dunia.
Kujitenga na dunia.
Mara nyingi sana unapohitaji nguvu kubwa ya kiroho mkato,
Mara nyingi sana unapohitaji nguvu kubwa ya kiroho.
kwanza ni kujitenga na mambo ya dunia uliyoyazoea nukta.
Ndio.
Marko 1:12 hadi 13 nasoma, Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Fungua semi. Mara Roho akamtokea aende nyikani nukta.
Ndio.
Akawako huko jangwani siku 40 mkato, hali akijaribiwa na shetani nukta mkato.
Ndio.
Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu mkato, na malaika walikuwa wakimhudumia nukta funga semi. Kuacha mambo ya dunia ndipo penye mashambulizi makali ya Ibilisi nukta.
Ndio.
Shetani hupenda sana watu wanaojichanganya na mambo ya ulimwengu nukta mkato. Kwenye masherehe mkato, vilabuni mkato, makusanyiko yasiyo na utukufu wa Mungu au matendo ya dhambi na machafu yenye kuondolea utukufu nukta. Unapojitenga na dunia unamkaribia zaidi Mungu wako nukta.
Ndio.
Ajenda kuu ya Musa katika kuwakomboa wana wa Israeli toka kwenye minyororo ya Farao ilikuwa ni kujitenga nukta. Alimwambia, tupe ruhusa tukafanye maombi ya kujitenga huko jangwani nukta.
Ndio.
Huu ukawa ndio msingi wa kutoka utumwani Misri nukta. Kutoka 5:1 nasoma, Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Fungua semi. Hata baadaye mkato, Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao mkato, wakasema mkato, Bwana Mungu wa Israeli mkato asema hivi mkato, wape watu wangu ruhusa waende mkato, ili kunifanyia sikukuu jangwani nukta funga semi. Kumbe ukiwa na nia thabiti ya kujitenga mkato, Jesus Only atakutenga na nguvu zote nukta mkato. Uchawi mkato, uganga mkato, ushirikina mkato, mizimu na magonjwa sugu nukta. Ni mwanzo wa ukombozi wako nukta. Hata Kristo mkato, kuna wakati aliwaacha watu kwenye uhitaji, akajitenga kufanya maombi nukta.
Piga makofi mengi kwanza kanisa, shangilia makofi mengi kabisa. Piga.